E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Kevin Sowax. Mange Kimambi anamuita Kevin wa Hamisa. Mange Kimambi bwana ana habari hapa. Ana taarifa nzito. Anasema Kevin wa Hamisa achafua hali ya hewa. Anasema Kevin wa Hamisa achafua hali ya hewa. Alafu akaweka pale picha ya Kevin huyo Sowax akiwa na Hamisa Mobetto. Sasa amechafua hali ya hewa kivipi? Wacha tuangalie hapa comment section tutaweza kujua. Huyu akaja akasema nimetoka kwa app dada, hujaposti bado. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia nishaposti. Kwa sasa kwamba nipo Dubai, mbona haikubali kila nikiangalia? Huyu akaja akasema pia kwamba oh, ndo nimetoka kuangalia hapa, huyu Hamisa jamani atengwe. Kwa sasa kwamba umeona eh. Huyu akasema kwamba kafanyaje? Kafanyaje jamani, naombeni mni DM. Huyu akaja akasema pia kwamba du, hii itakuwa balaa zito sana. Kwa sasa kwamba sio poa. Kwa sasa kwamba sisi tulolipia subscription jamani. Akasema pia kwamba ndugu zangu, najua wengi mnanielewa vibaya kuhusu afya ya mama yangu, naombeni msaada. Okay. Kwa sababu kwamba Shemu kafungua dimba udakuni. Huyu akaja akasema si ndio tena, si ndio tena wa moto kweli kweli. Kwa sababu kwamba kayatimba iniwozo bez. Huyu akaja akasema jamani, jamani, huyu naye jamaa mbona hajatulia? Huyu akasema pia kwamba kimetokea nini huko? Kwa sababu kwamba kama unamkubali Kimambi weka like hapa. Kwa sababu kwamba tunapenda umbea kuliko maisha mazuri. Haya, huyo Kevin kafanyaje tena? Au yuko nyumbani kwa P Diddy nini? Maana leo siku ya tatu nalipia lakini app hailipiki. Yakaja akasema tunapenda umbea kuliko maisha mazuri. Yakasema pia kwamba kiukweli sikutarajia huyu jamaa, inasikitisha sana. Huyu akaja akasema dada Mange jamani, piga kote kote, tutakulipa basi. Huyu akaja akasema pia kwamba dada una habari. Huyu akaja akasema aisee, huyu jamani wa moto, sio kwa moto ule. Kwa sababu kwamba mwenye chochote anaweza kunisaidia kwa namba ambazo okay. Watu hapa na huyu hapa naomba msaada by the way. Kwa sababu kwamba anasemaje, mbona hautupi udaku wa huku USA kuhusu P Diddy? Yakasema kwamba kwa nini video zako nikifungua zinaniambia ni log in na hakuna chochote kinachoonekana, na mimi nataka nione mshedede wa Kevin Sowax. Kwa sababu kwamba alitumwa kwa Aziz Ki kwa ajili ya kazi maalum. Huyu akaja akasema pia kwamba wanawake warembo wanaopenda utamu kunoga. Do. Huyu akaja akasema pia kwamba amejisaidia hapa na mabibo, inauma sana. Huyu akasema kwamba twende kwa app hizo za uongo. Kwa sababu kwamba ina maana mpaka Hamisa Mobetto ndo alikuwa anapokea kichapo vile. So huyu hapa maana yake kwa kitu ambacho amekisema ni kwamba video ambazo Mange Kimambi kaweza kuziposti huko za Kevin Sowax, mwamba alikuwa akitembeza kichapo kwa mtu, unaona bwana, sijui kwa mwanamke. Sasa huyu hapa anasema ina maana mpaka Hamisa Mobetto ndo alikuwa pia na yeye anapokea kichapo vile, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba kwani kuna nini? Huyu akaja akasema kwamba ni video Kevin Sowax akimpa kichapo mwanamke. Yakasema pia kwamba na yeye Kevin alienda kwa P Diddy au kwa sababu kwamba dada, tumelipa subscription tuwekee huku. Mange Kimambi na kule kwenye subscription vipi? Sasa kwamba huyo mpopo ndo kazi yake huku China, kila wakati anachafua tu hali ya hewa. Kwa sababu kwamba dada uwe una posti kule ndio unakuja huku. Yakasema pia kwamba Azizi je vipi tena? Kwa sababu kwamba ndo tulichozoea umbea na lazima tugharamie. Anasema kwamba hayo ya Ikulu waachie wenyewe.
Akaweka emoji za kunyosha mikono juu, mwingine akanyosha mikono juu, mwingine akaweka moto. Akasema kwamba please kwamba ulituahidi utaturahisishia sisi wa Kenya kulipia app. Vipi jamani, vipi wa jamani? Huyu akaja akasema kwamba Aziz Ki, akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba sio Mtanzania wa nini sasa. So huyu hapa anasema kwamba Kevin Sowax sio Mtanzania wa nini sasa? Kwa sababu kwamba Hamisa malaya tu, anasema wenye pesa ndo wanamnyandua. Akasema pia kwamba mambo ya hali ya hewa tena, ila huyu mkaka ni mzuri walai. Mange Kimambi, kwani connection ya P Diddy ndo imeshindikana jamani? Wakati amechafua hali ya hewa zaidi ya 1000 na umekaa kimya tu. Kwa sababu kwamba app yangu ina shida kuanzia mwezi wa 8 nimetoa taarifa lakini mpaka leo sijajibiwa. Kwa sababu kwamba si mlisema wameachana hawa. Kwa sababu kwamba yani Mange bwana akishakujua tu ujue umeingia kwenye mfumo. Akasema pia kwamba nifundisheni jinsi ya kujiunga jamani. Bella Mange umemwachia nchi rais wa kitaa atusemee na iwa mitego. Anasema umerudi kwa umbea. Anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba machafuzi ya hali ya hewa yamerudi tena. Huyu akasema pia kwamba ila ana eti ana ududu wa mtoto. Kwa sababu kwamba amefanya baragani tena, kwa sababu kwamba hayo ndio unaoyataka ili upate followers kwenye siasa, kuwatia ujinga watu, kumbe issue zako mbea. Kwa sababu kwamba wacha achafue tu. Kwa sababu kwamba ina maana huyu ndo P Diddy wa Tanzania. Kwa sababu kwamba nimeshindwa kabisa kulipia. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.
Put a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.